Poa kabisa, nini mapambano yanaendelea.
Naona mzee unazidi kushine tu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hongera sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Nini siri zaidi boss?
Ni kujituma tu na kuwaheshimu pia wakubwa na wadogo zangu pia na kumwomba Mungu, si unaelewa?
Muziki unalipa au sio?
Ndio hivyo, si unaona ndugu zetu hapo mabrother wanafanya jambo kubwa nini hapo tayari mtonyo umemiminika, si unaelewa?
Sawa sawa.
Sio jambo dogo.
Sawa bwana, nimekuona kwenye tukio la Barnaba miaka 18 kwenye game.
Yeah. Yeah.
Tuelezee kidogo hii Barnaba ni mtu aina gani?
Barnaba unajua ni the way anavyoishi sio kama superstar, si unaelewa? Kwa sababu mi Barnaba nilianza kufahamiana naye au alianza kunifahamu na chia project yangu ile ya Chuki. Ndio tulianza pale kupata connection mimi na yeye. Kwa hiyo nilikuwa nampigia simu, alikuwa anaokota fresh, namuomba ushauri, ananishauri like. Yaani kama vile ni mtu wa kawaida, si unaelewa?
Barnaba.
Yes, lakini wapo watu ambao pia wanavimba, so unaweza kumpigia simu mtu lakini akawa mgumu kidogo kuokota, lakini kwa Barnaba ni mtu wa tofauti sana.
Kwa hiyo Barnaba sio mtu wa kuvimba ni kama wasanii wengine yani.
Mzee unaweza ukaenda hata bila taarifa studio ukaongea na Barnaba fresh.
Sawa sawa.
Yeah, yani ni mtu wa tofauti. Yeah.
Hebu niambie labda ni vitu gani ambavyo huwa vinachangia ama vinapelekea wasanii mpaka inafika muda mnatunisiana misuli kwamba bwana wewe hebu usinisogelee bwana, kaa mbali na mimi sitaki mazoea.
Mimi nadhani hicho kitu kwa kizazi chetu sasa hivi, hiki kizazi cha kina Dayo, Lodi, mimi, kina Lonzi hao, Mavokali, sidhani kama hizo pigo zitakuwepo kwa sababu ni watu ambao tunaishi real sana, so unaelewa? Ni watu ambao hata ziki happen kitu kwa mkiona kimetokea bwana mi brother nini, lakini tukikutana hivi gurudumu linaendelea kama kawaida. Kwa hiyo na mimi tayari kuna ule undugu tumeutengeneza wenyewe kabla ya hizi vitu ambavyo vinatokea kuja kwenye jamii, si unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini tumejifunza kupitia mabraza ambao wamepita, lakini pia tunahakikisha kisitokee hicho kitu, si unaelewa? Tunatengeneza kizazi ambacho na sisi tutakuja kuigwa. Kwa hiyo hatuwezi tukazileta hizo tofauti. Mimi naamini ni watu ambao tayari tunauelewa nini maana ya muziki, nini maana ya kusapotiana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naamini haviwezi vikatokea kwenye industry yetu.
Sawa sawa.
Yeah.
Vipi muziki na skendo vinalipa au vinasaidia?
Wanaofanya skendo sijajua kama zinawalipa au vipi, lakini mimi naamini muziki unaweza ukakulipa zaidi kuliko skendo, kwa sababu skendo ina vitu viwili, inaweza ikakupandisha ikakushusha, si unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini muziki ukikupandisha umekupandisha. Muziki hauwezi ukakushusha, muziki unakupandisha moja kwa moja. Kwa hiyo ni juhudi zako wewe na nidhamu, kama utauheshimu utaendelea kusurvive. Yeah.
Sawa sawa. Tumeona wasanii wengi sasa hivi wana fake life.
Yeah.
Inakuwaje mwanamuziki unaamua ku fake life, mzee unaposti ndinga, unaposti mjengo, alafu maisha unayoishi ni tofauti na vile vitu ambavyo unaweka wazi kwenye mitandao.
Yeah. Yeah.
Inakuwaje hii bwana platform?
Sijawahi kushuhudia mtu.
Wapo nimekuuliza kwa sababu nafahamu wapo wasanii ambao wanatamba mitandaoni, wana shine nini, lakini ukiangalia maisha yao mzee, nasema da, hii kali.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Ndio maana nakwambia sijawahi kumuona msanii au kuona wasanii ambao wana fake alafu baadaye wakipatwa na matatizo, kumbe ilikuwa sio yake, kumbe nyumba sio yake, sio unaelewa? Lakini mimi ninachoamini sasa hivi muziki unalipa na watu wako makini sana kwenye biashara ya muziki.
Wanaumbuka.
Kwa hiyo mimi naamini chochote mtu anachokifanya hata kama sio chake kwa muda huo, lakini naamini yupo mbioni kukipata, kwa sababu bro, ukituliza akili, ukiufanya muziki kama biashara, muziki unalipa vizuri. Kwa hiyo sijajua kama wapo wao ambao wana fake mpaka leo hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Nakumbuka mwezi mmoja uliopita nilifanya interview na wewe kuhusu harakati zako za muziki, lakini pia kutaka kufanya kazi na Rayvanny.
Ndio. Yeah.
Rayvanny aliweza kupost ile interview ambayo nilifanya mimi na wewe, na Rayvanny akasema bwana, niko tayari kabisa kufanya ngoma na wewe.
Ndio. Yeah. Yeah, interview yetu ile, si ndio?
Nyama ule, au sio?
Yeah, kabisa. Ni kweli bro alinicheki Instagram, alinicheki mwenyewe.
Viva ni boy.
Da, mdogo wangu safi, inabidi tuwe jambo. Fresh, tukabadilishana contract, si unaelewa? Yeah, kwa hiyo tupo kwenye process za kufanya hiyo project. Ni vile tu tunapishana. Unajua sasa hivi kidogo nipo kwenye matamasha haya. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikiwa huku, wewe upo huku. Plati leo tu wewe, mimi nipo mkoani. So tunakuwa tunapishana, lakini naamini kitu kizuri kinakuja, ni muda tunaamini kuna kitu Mungu amekiandaa kizuri kwa ajili yetu, si unaelewa? Lakini kubwa zaidi bwana, kesho na jambo langu na Toto Badi, buga la nchi.
Ah, kesho.
Mji unaenda kusimama.
Kesho ndo tunatoa ngoma au sio goma jipya?
Nchi inaenda kusimama kesho.
Mbona umefanya faster sana juzi kati uliachia ngoma tena na hii tena unatoa back to back.
Mi mzee wa back to back kama umenisoma, mi bandika bandua. Kwa hiyo hii miezi iliyobaki nina project mbili za kuachia tena. Kwa hiyo mashabiki wa enjoy kwanza muziki mzuri na my brother Badi. Ni bonge moja la ngoma kiufupi. Kwa hiyo tusubiri kesho pakuche watu wakajione. Yeah.
Tunaona bwana sawa, Rayvanny alisema kwamba yuko tayari kufanya kazi na wewe, japo sasa hivi Rayvanny inasemekana kwamba bwana jamaa katozwa milioni 800 kwa mshikaji pale.
Yeah. Yeah.
Hii imekuma kiasi gani
Siwezi nikaizungumzia kwa sababu mimi sina uhakika nayo, si unaelewa, lakini uliweza kuona yeye mwenyewe brother aliposti kwamba yeye ni msanii ambaye hamilikiwi na mtu, si unaelewa. Kwa hiyo mimi naamini anachokisema yeye ni sahihi kwa sababu yeye ndo anayejua ukweli. Kwa hiyo mimi sijui kama ni kweli ametozwa, lakini alichothibitisha yeye ni kwamba yeye ni msanii ambaye hamilikiwi na mtu. Kwa hiyo mimi nimeamini maneno yake na ni maneno ambayo ameyaweka kwenye Insta yake. Kwa maana hiyo mashabiki waliomfollow au mashabiki zake wote wameweza kuona kwamba kumbe bwana mtu wetu ambaye tunamkubali amesema hiki, basi tunaamini hiki. Kwa hiyo mwenyewe nimeamini kupitia Insta story yake. Yeah.
kwamba jamaa katozwa?
Sio kwamba katozwa, yani nilichoamini ni kwamba jamaa sio hamilikiwi tena na mtu. So unaelewa? Ni msanii ambaye anajitegemea na ana lebo yake next level. Yeah.
Sawa. Platform labda kwa mtazamo wako unavyowaona wasanii hawa sasa hivi, wewe unajipa nafasi ya ngapi?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mpo wasanii wengi ambao mnafanya muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Kujipa nafasi bwana, nafasi anatoa Mwenyezi Mungu peke yake, lakini mimi naamini kwenye hii industry huu gari ni mkubwa bro. Kama tumeweza ku maintain sisi wakina Dayo Rodi tupo hapa na tuna maintain vizuri, watu wanatuelewa. Naamini ugali ni mkubwa, kuna wengine pia wanaweza akaja tukazidi kuwa wote. Kwa hiyo naamini kila mtu ana nafasi yake, nafasi niliyokuwa nayo mimi hawezi akapewa mtu yote hata iweje yani. Yes, kwa hiyo hicho ndo ninachokiamini.
Siku mbili tatu hizi bwana Babu Tale alitangaza kwamba wasanii wawili huenda wakasainiwa pale WCB, na wewe umekuja hapa kwa Barnaba.
Ndio. Yeah.
Je, unaonaje sasa pale Barnaba kama endapo kama akienda kwa Diamond Platnumz kusainiwa pale?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Si unaelewa? Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu Barnaba tayari ni faza yani, si unaelewa? Amefanya vitu vingi kwenye mziki.
Kwa akienda Wasafi.
Hawezi akaenda Wasafi. Si umemsikia hata Bigi mwenyewe Chip pale amesema hawezi kumsaini kwa sababu ujue tayari ana legacy yule bro. Yaani ashafanya vitu vingi, watu washamuangalia sana, watu washamuiga sana, si unaelewa? Kwa hiyo kusema kwamba amchukue tena amweke Wasafi itakuwa ni uongo. Wasafi maybe wanachukua vipaji vipi ambavyo havijasikika bado kwa sababu ndo kawaida yao, si unaelewa? Lakini kusema kwamba atamchukua Barnaba amsaini, hiyo mimi siamini.
Sawa.
Pia mtaani kuna tetesi kwamba platform wakati wote inaweza kasainiwa WCB.
Yeah.
Hii unaiwekaje mzee, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao.
Yaani platform uende Wasafi.
Na mimi sijui kwa kweli.
Hujui kwamba utaenda Wasafi?
Sifahamu. Kweli bana, sifahamu.
Au unataka iwe surprise.
Mimi sifahamu ndugu yangu, sifahamu. Na.
Platform katika record label hizi kubwa tatu, tukianza kuitaja WCB, tukianza kuitaja Konde Gang, pia hata Kings.
Yeah. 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 Yeah.
Record label gani ambayo unaona ni sahihi wewe kusainiwa kwenye hiyo record label?
Kwanza okay, mimi niko Aba Music, nadhani mnajua project yangu, yes, project yangu ya Baby ya mwisho kwa chia.
Kwa Aba.
Umeona pale kuna logo ya Aba Music na PNP. Tayari niko under, si unaelewa? Kwa hiyo kama zikitokea record label zinamtaka platform, lazima wakae na hawa watu, si unaelewa? Wakae, waongee, wakubaliane. Mimi ni biashara bro, mimi naangalia biashara, tufanye biashara hivyo. Kwa hiyo wakikubaliana na mabosi zangu, mimi nafanya biashara kwa sababu mimi ndo biashara yenyewe. Yeah.
Sema.
Okay, kumekuwa na hizi taarifa kwamba saizi tumeanza kusikia kwamba maneno mengi kwamba wasanii mna sana mikataba ambayo muna saini, au sio? Maybe labda ulipewa 40%, record label kwa 60%, baadaye mnaanza kutaka nani pakubwa zaidi. Mnafikiri mnakuwa kukagua hii mikataba? Mikataba ni
Cha kwanza mimi naamini wasanii tunakuwaga na pressure fulani, si unaelewa? Inapofikia hatua umepata mwekezaji anataka kukusimamia au kuwekeza, sometime hatufikirii kitu tunachoenda kukisign. Tunafikiria mimi anisaidie nitoke, si unaelewa? Lakini kumbuka wakati huo huo yeye ana invest hela yake, si unaelewa? Anaamua kupoteza muda wake pia. Kuna time inafikia marupurupu yanaingia, mitonyo yani, si unaelewa? Maokoto yanaingia, maokoto mengi sana. Sasa ndo pale una Asilimia 40 kwa bosi anachukua mzigo wote huo. Ah, bwana ananinyonya, si unaelewa? Lakini vitu ambavyo tunashindwa kuvifikiria si wenyewe. Wakati tunaanza ni kweli tunakuwaga humble, si unaelewa? Lakini watu wanakubali kupoteza muda wao, watu wanakubali kuwekeza pesa yao, na hiyo pesa wanaoiwekeza ni kama wana riski, hawajui kama itarudi au hairudi, si unaelewa? Kwa hiyo nadhani kuna haja ya sisi wenyewe wasanii pia kuwa na umakini katika hiyo mikataba, ili baadaye ujue ulichokisaini ni kinini wakati wa maokoto yakifika, si unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikaongelea wanaolalamika kwamba ananyonywa, siwezi jua, lakini kwangu mimi na mimi nimesaini contract ambayo imeendana na mahitaji yangu na tumekubaliana na mabosi zangu.
Kwa hiyo kule kwenye lebo ile ya kwanza ile kule hujawahi kulalamika? Kule ulikotoka.
Nadhani hujai kuniona nikifanya interview yote nikisema wameninyonya vipi?
Sinaogopa.
Ah, aisee, unanyonywa uogope kweli kusema?
Bongo, kuna hili ambalo saizi tunaona muziki saizi una battle kubwa sana.
Sure.
Ina wasanii wakubwa wana battle.
Yeah.
Harmonize, Diamond, Alikiba, Rayvanny, kuna battle fulani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Generation yako ambayo uko nayo saizi kuanzia kuna Lodi, Dayo, pia wewe mnafanya vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unahisi nyinyi labda battle inaweza kuwasaidia kama wakubwa wenu ambao wako saizi juu top wana battle? Wewe unaichukuliaje?
Iwe battle ya biashara, lakini isiwe battle ile ya maisha mpaka maisha ya kawaida, si unaelewa? Iwe battle ya biashara bwana hivi hivi, lakini mkiwa na majambo bwana njoo bwana kwenye jambo langu, mtu anakuja. Lakini kwenye biashara battle linaendelea, kwenye maisha ya kawaida mnaishi, yani isiwe battle ile ya kufake mpaka maisha ya kawaida, si unaelewa? Kwa hiyo kwa upande wetu sisi nadhani mlikuwa mnaona interview tunazifanya, mimi ndo brother, si unaelewa? Lakini end of the day tunakutana pamoja, tunaangalia wapi turekebishe, wapi tuzidishe, si unaelewa? Kwa hiyo kwa upande wetu sisi New Generation, mimi naamini katika ufanyaji kazi, kujituma, juhudi za mtu mwenyewe na nidhamu yake ndio itaweza kumpitisha katika sisi. Yeah.
Sawa, tukio kubwa tonight. Wewe miaka 18 ni mingi sana katika game ya Bongo Flava.
Sure. Sure.
Kitu gani ambacho unaondoka nacho kama funzo kwa usiku wa leo hapa?
Ni vingi. Cha kwanza kuparticipate hiyo nafasi ya kuwa kwenye hiyo album yenyewe, mtu ambaye nilikuwa namuona tu mkoani huko, si unaelewa? Mtu ambaye nilikuwa namtazama tu kwenye TV, lakini leo hii ni kama vile ndoto, si unaelewa, nimeweza kushiriki. Kwa hiyo cha kwanza hicho ni kitu kikubwa. Lakini nimejifunza ni mtu ambaye yuko humble sana. Nikisema humble ni kwamba ameweza kuita watu tofauti tofauti, si unaelewa? Na ukiangalia leo ni siku za kazi bro. Mtu angeweza kwenda kulala, asingekuja kwenye hili jambo, lakini ni mtu ambaye ameheshimiwa na watu wakampa nafasi ya kufika hapa. Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. Ndio kitu ambacho nimejifunza kwamba licha tu ya kuwa star au ya kufanya music, lazima kuna maisha mengine nje ya muziki, lazima ujue kuishi na watu vizuri. Yeah.
Plati, kwa sasa hivi upo kwenye lebo as you said.
Ndio. Yeah.
Tumeona kuna watu wengi wakubwa ambao walikutangulia kwenye mziki wametoka kwenye lebo.
Yeah.
Unapoona kitu kama hichi huwa unafikiriaje? Uko chini ya lebo na zile kauli za kusema fulani ananyonywa kwenye lebo fulani kuna kunyonywa, kiupande wako wewe zinakukataje?
Yeah. Yeah. Haziwezi zikanikata kwa sababu sijaingia kwenye hizo lebo zao. Kwa sababu pia sio mara yangu ya kwanza mimi kuingia kwenye lebo, hii ni mara ya pili. Nilikuwa lebo ya mwanzo, tumemaliza contract, hamjanisikia popote nikilalamika nimenyonywa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wakati unaingia kwenye hiyo contract na hiyo record label, ni wewe mwenyewe umakini wako, ni wewe mwenyewe watu wako ambao wako nyuma wanahakikisha platform haiendi njia mbaya, si unaelewa? Kwa hiyo mimi naamini na watu sahihi na contract niliyosaini nayo Abbah Music na PNP ni contract ambayo hainifungi, haiwafungi, ni contract ambayo itaendeleza sanaa yangu, itaninufaisha, itawanufaisha wao pia. Yeah.
Pamoja sana bwana Plato.
Shukrani sana.